Liko lingine ambalo nitapenda kulisema. Ninyi ni mashahidi. Mwanzoni kabisa msimamo wa CCM ulikuwa ni kwamba CCM inaamini kwamba wakati huu si wakati mwafaka wa shughuli za katiba. Kweli si kweli? Tulisema hivyo. Tulitoa msimamo huo. Hata rais na mwenyekiti wetu alisema hivyo kwamba jamani, sasa hivi tushughulike na mambo mengine, katiba itakuja tu. Tutakuwa na muda, tutakaa, tutajipanga, tutatengeneza katiba nzuri kwa ajili ya nchi yetu. Wala Tanzania sio nchi pekee ambayo kila wakati kuna katiba, kuna katiba, kuna katiba. Ziko nchi zina miaka 400, zina miaka 200, zina miaka 50 na hawana makatiba kama sisi tunavyofanya kila miaka 10 madai ya katiba. Wenzetu wa CHADEMA wakasema tunaomba, na vyama vingine tunaomba basi na ninyi mseme kwamba mnakubali umuhimu wa kuwepo na katiba mpya. Hilo jambo halikuwa rahisi kwa Chama cha Mapinduzi kubadili msimamo, lakini kwa sababu wenzetu wametushawishi kwenye vikao na wengine kwenye mabaraza la vyama na TCD na sehemu nyingine, tukaenda kamati kuu, tukaenda halmashauri kuu. Ninyi ni mashahidi, halmashauri kuu ikatoa kauli ikasema Chama cha Mapinduzi kinaunga mkono umuhimu wa kuwepo kwa katiba. Lini katiba itakuwepo? Hii ni hoja ambayo ni ya mjadala, tutajadiliana. Sasa tuende kwenye katiba. Ninyi ni mashahidi, mchakato wa katiba kwenye nchi yoyote sio mwaka mmoja, sio miaka miwili. Mliona ule ambao tuliufanya ulianza mwaka 2010 ukaisha bungeni 2014. 2014. Kusanya maoni, inachakatwa, peleka kwenye vikao, peleka kwenye kamati mbalimbali, hatimaye waraka unatengenezwa, sheria inapelekwa bungeni, taarifa zinapelekwa, bunge la katiba linaundwa na kadhalika na kadhalika. Hata ule mwaka 2014 si tulikuwa na ile katiba iliyopita bungeni, inaitwa nini? Katiba pendekezwa, ikapelekwa bungeni ikapita. Wakati tunataka kupitisha ile katiba, kulikuwa na chombo kinaitwa UKAWA, unakumbuka? Wakatoka nje. Kilichowatoa, kwa nini hamkubali serikali tatu? Wakatoka nje. Bunge likakaa likapitisha ile katiba pendekezwa. Baadaye, na hili ni vizuri niliseme, baadaye vyama vilivyokuwa UKAWA wakanifuata mimi, nilikuwa katibu mkuu wa chama, wakaniambia, katibu mkuu, tunafikiri tunakwenda kwenye uchaguzi, inavyoonekana katiba hii haitapata nafasi ya kupigiwa kura ili iwe katiba. Tunaomba kuwe na mabadiliko madogo yatakayoruhusu mambo ya uchaguzi kwenda vizuri. Mimi nilikuwa na hiari ya kuambia, si mmetoka kwa hiari yenu, sasa mnakuja kuniambia tukae tena, kwa nini tukae? Nikamwambia hapana, ngoja nizungumze na mwenyekiti wangu. Nikazungumza na mwenyekiti Rais Kikwete, tulikuwa Dodoma. Nikamwambia UKAWA wanataka tuje tuzungumze kwamba inaonekana katiba hii inawezekana isifikie mwisho na kura isipigwe ya maoni. Kwa hiyo ndugu zetu wanapendekeza tukae tufanye marekebisho madogo yatakayokidhi haja ya uchaguzi. Rais akasema walete. Tukaenda Ikulu Dodoma mjini pale, wote tukakaa pale. Ehe, mnasemaje? Sema tunafikiri kuna haja ya kukaa na kuanza kuzungumza, tufanye mabadiliko madogo. Rais akasema sawa, na alikuwa muungwana, na ili kujihakikishia akasema kila aliyoko kwenye chumba hiki Asitoke bila kusema. Lazima aseme, nataka nisikie sauti yake na kauli yake. Kila mmoja akasema. Tumetoka pale, mimi kama mratibu tukapeleka taarifa, tukatoa hoja, tukakaa kikao cha kwanza, cha pili. Baadaye ndugu zetu wa CHADEMA wakajitoa. Leo hivi tunavyozungumza leo, nimewasikia mara nyingi sana wanazungumza, wanataka mabadiliko madogo kwenye katiba kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uchaguzi wa 19, 24 na 25. Yale mabadiliko madogo waliyakataa wao, haya wanaidai wao. Kwa hiyo yao ni yao, yetu ni yao, haki yao ni haki yao, haki yetu ni haki yao. Sasa tuna haki gani? Hatuna. Kuna kitu kinaitwa minimum reform, yani mageuzi madogo kwenye katiba. Lakini tukawaambia si kuna sheria zimepelekwa bungeni, kuna sheria imepelekwa bungeni inaitwa sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kuna sheria ya tume ya uchaguzi na kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo lake ni kuboresha mazingira ya uchaguzi 24 25. Anasema hapana, sio sawa, lazima tufanye mabadiliko kwenye katiba. Sema hapana, miswada iko bungeni, haiwezi kuondolewa, ila itatolewa nafasi watu kusikilizwa maoni yao, itakavyotoa maoni. Yaliyofuata ni yepi pale bungeni? CHADEMA na wadau wengine walikuwa na maoni juu ya sheria hizi zilizopelekwa bungeni mwanzo, na nataka watu wengine wakumbuke. Walisema hivi, huwa ninyi CCM mna utaratibu wa kupeleka mambo makubwa kwa hati ya dharura. Sheria mtakazopeleka bungeni zinazohusiana na uchaguzi, tume ya uchaguzi, lazima ziende kwenye mchakato wa kawaida, sio kwa hati ya dharura. CCM na serikali yake ikasema sawa, hatutapeleka kwenye hati ya dharura, tutafuata taratibu zote. Mwezi wa 11 mwaka jana sheria ikasoma mara ya kwanza, mara ya pili na juzi mara ya tatu. Kwa hiyo maoni ya wenzetu tumeyakubali, hakuna hati ya dharura, tumekubali. Wadau wengine na CHADEMA hawakuamini kwamba bunge litatoa nafasi ya kutosha kwa wadau mbalimbali kuja kutoa maoni yao kwenye kamati ya bunge ya Katiba, Sheria na Utawala Bora. Wao waliamini tutapeleka bungeni, kamati itasikiliza kwa masaa 4 au siku moja, baada ya hapo tutapitisha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kamati ya bunge imetoa nafasi ya kusikiliza wadau kwa jambo ambalo linahusu taifa hili kwa siku 4 mfululizo. Mara nyingi bunge linatoa nafasi siku moja, siku moja. Lakini bunge hili kwa kujua umuhimu, kwa kujua manunguniko yaliyokuwepo, kwa kujua hofu zilizokuwepo za 19 na 20, asema tuwasikilize mpaka kila mtu aseme maoni alionayo. Kwa hiyo kwa siku 4 mfululizo kamati ya Katiba, Sheria na Utawala Bora imeketi Dodoma, inasikiliza wadau mbalimbali, watu binafsi na wadau. Jumla ya waliosikilizwa haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii 1700. 1700. Kwa kawaida wanakwenda makundi mawili, matatu, makundi manane, kikao kinafungwa. Wabunge walikuwa wanawasikiliza wenzao mpaka usiku ili kupata maoni, kuwa na uhakika hisia za Watanzania katika makundi yao mbalimbali, vyama mbalimbali, Vikundi vya kijamii, wanasemaje? 1700. Baada ya hapo yale maoni yakachakatwa, bunge likaanza mjadala. Bunge limejadili hoja zinazohusiana na uchaguzi na tume. Si mara nyingi bunge linajadili jambo moja kwa siku nne. Wabunge wakapewa nafasi ya kujadili hili jambo kwa siku nne. Wakajadili kwa siku nne. CHADEMA wamefanyaje? CHADEMA wamefanya mambo manne kwa mpigo. La kwanza, wamesema kwamba miswada yote iondolewe bungeni. Yote. Pili, tutafute mabadiliko madogo ya katiba. Tatu, wakapanga maandamano. Na ninyi watu wa Dar es Salaam mnajua waliandamana, sio? Lakini wanaandamana wakati bunge halijakaa, kamati haijakaa, maoni haijasikilizwa, watu hawajaja kutoa maoni yao, wadau mbalimbali, wao wanaandamana. Sisi wengine tukazungumza nao, jamani, si msubiri, mkiona yale mnayoyataka haijawa, andamaneni. Lakini hata hatujaanza kazi mnaandamana. Sema ngojeni kidogo tuwatie kashikashi kidogo. Sasa wanafanya mambo mengi kwa mpigo. Lakini sio hivyo. Wamesema tuondoe miswada. Hapo hapo wamesema wanataka mabadiliko madogo. Hapo hapo wanaandamana. Hapo hapo wamewatuma viongozi wao wa chama BAWACHA na BAVICHA kwenda kutoa maoni bungeni. Hiyo sio mvurugano huo. Tunasema toa miswada bungeni, lakini tunakuja kutoa maoni. Sasa tukitoa mtatoaje maoni? Toa miswada bungeni, tutakuja kutoa maoni, lakini vile vile tutaandamana. Toa miswada bungeni, leta sheria mpya ya maboresho ya mabadiliko madogo madogo, tutaandamana na watu wetu watakuja kutoa maoni. Sasa tushike lipi? Mko wapi? Mko kwenye kutoa maoni, mko kwenye kupinga, mko kwenye kutaka maboresho madogo madogo, au mko wapi? Mimi nishawaambia kwamba ndugu zangu hawa walitaka maboresho madogo madogo 2014 mwezi wa 8 pale Dodoma, tukakubali. Baadaye wakatoka. Na ndugu zangu wa chama cha upinzani cha CHADEMA, marafiki zangu, wana kauli wanayopenda sana kuisema. Sasa sijui Watanzania wanaonaje, inawezekana ni kweli. Wanasema hivi, wao ni chama kikuu cha upinzani. Lakini hapa kuna mawili. La kwanza, kulikuwa na NCCR zamani, ilikuwa chama kikuu cha upinzani. Kulikuwa na CUF, walikuwa chama kikuu cha upinzani. Kwa hiyo na wao wakisema ni chama kikuu cha upinzani sawa, ila ukiwa mkubwa chama kikuu cha upinzani inakwenda na dhamana vile vile, dhamana ya uvumilivu, dhamana ya kusikiliza wenzako, dhamana ya kupata nafasi kuona wenzako nao wana maoni gani na kadhalika. Sawa, chama kikuu cha upinzani, lakini basi ukuu wako, kitu gani kinatufanya sisi CCM na serikali yetu au rais, ni kwamba sisi ndio chama kilichoko madarakani. Tunafanya vitu vingine ambavyo wana CCM wengine au Watanzania wengine wanasema, ah, mbona mnajinyenyekeza sana? Sio kujinyenyekeza, ukubwa ndio huo. Wakati mwingine ukubwa unadai uwe mnyenyekevu, ndio dhamana hiyo.
Uliopewa. Sasa kwa wale waliokwenda kutoa maoni, walitoa maoni gani na je, yamezingatiwa au hayakuzingatiwa? Ninyi wote mashahidi kwamba moja ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana ni kwamba tume hii lazima iitwe tume huru ya uchaguzi. Bunge limeridhia. Sasa haitwi tena tume ya uchaguzi, ni tume huru ya uchaguzi. Na nitaeleza. Maanake wanaweza kusema tume hii ni tume huru kwa jina, sio kwa vitendo, sio kwa muundo. Kwa hiyo tume yetu sasa imebadilika, inaitwa tume huru ya uchaguzi. Pili, imesema rais asiteue wajumbe wa tume. Serikali imeridhia rais hatateua wajumbe wa tume. Ampige makofi, hamtaki. Nataka aendelee kuteua. Rais hateui. Tutakuwa na kamati na watu wataomba. Kwa hiyo hiyo nayo imeridhiwa. Lakini sheria ikasema mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ataendelea kuteuliwa na rais. Lo, kelele zikawa nyingi sana. Tuliwaambia hawa hawana nia njema, wanataka kuweka watu wao. Si mmeona? Huu ni ujanja tu. Rais akishaweka mwenyekiti na makamu, kuna tume gani hapo? Kwa hiyo mnasemaje? Wadau waliokuja kutoa maoni yao 1700 wakasema sisi maoni yetu, rais apendekezewe majina, asiteue yeye. Rais akasema shari ya nini? Sawa. Kwa hiyo majina yatapendekezwa kwa rais na rais atateua baada ya mapendekezo yale kupelekwa. Na katika wale wajumbe watakaopendekezwa, watapendekezwa wajumbe 9, na kati ya hao rais atateua 5. Na kwa shughuli hizi sehemu kubwa chombo kinachoteua kina majaji, watu wazito, kina wenye viti wa tume ya haki za binadamu na watu ambao wana hadhi katika jamii. Hivi tusipowaamini hawa watu wanaoteua, majaji, wenye viti wa tume na kadhalika na kadhalika, hivi tunatarajia huyo mtu atakayeteua awe malaika, atoke mbinguni? Haiwezekani, watakuwa Watanzania hawa hawa tu. Inatafutwa namna ambayo rais asiwepo, jaji asiwepo, mwenyekiti wa tume asiwepo, tafuta watu wengine kabisa. Kama vile sijui tunaenda kumchukua nani huko ndio aje amue. Ndugu zanguni, na nitawapa mifano hapa. Duniani hakuna mahali ambapo kiongozi wa nchi hashiriki kwenye shughuli za uendeshaji wa serikali na uendeshaji wa tume. Hakuna. Anaweza akagawa madaraka yake, lakini hawezi akaachia madaraka yake moja kwa moja. Hamna. Kwa hiyo wakasema rais asiteue mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Sasa uamuzi wa bunge wakasema sawa, tumekubali. Rais hatateua moja kwa moja. Rais atapelekewa majina, na kati ya hayo majina atateua mwenyekiti. Mwenyekiti akitoka bara, makamu mwenyekiti atatoka upande wa pili wa muungano. Akitoka upande wa pili wa muungano atatoka bara. Lakini atapendekezewa majina. Yote hii nini? Kujenga Umoja, mshikamano, utulivu kwenye taifa letu. Sasa niwape mfano. Ziko nchi ambazo sisi tuko kwenye kikundi kimoja cha Jumuiya ya Madola. Wao wanafanyaje? Kwa sababu haya mambo hatufanyi wenyewe. Afrika Kusini kuna kamati inaundwa, inapendekeza majina, inapeleka kwenye kamati ya wabunge, inatoka pale inaenda bungeni, ikitoka bungeni inaenda kwa rais. Hatimaye anayeamua anasema sawa mwenyekiti huyu, sawa rais. Afrika Kusini. Tume huru ya uchaguzi itapita kote itakapopita, hatimaye rais. Juzi juzi hapa miaka michache iliyopita, rais alimuondoa mwenyekiti wa tume bila kushauriana na mtu. Kwa nini? Kwa sababu ya masuala ya kimaadili na masuala ya kifedha, kamuondoa. Kuna nchi ya Ghana inasifika sana kwa demokrasia na uhuru wa kuchaguana. Rais anashauriana na baraza la ushauri na rais. Baraza la ushauri ni watu walioko serikalini. Akishashauriana nao, tume inaundwa. Rais wetu hana baraza la ushauri. Amesema kutakuwa na kamati pale, itapendekeza majina 9, atateua matano, atapendekeza matano, atateua wawili. Sasa mnataka demokrasia gani zaidi ya hapo? Kenya inasifika sana kwa kuwa na katiba nzuri. Kutakuwa na kamati ya usaili kama tutakavyokuwa na sisi na kamati ya usaili. Na sisi tutakuwa na kamati ya usaili, watu wataomba, wakishaomba itakwenda kwenye kamati nyingine, baada ya hapo itapelekwa kwa rais. Kwa hiyo rais si wa kwanza na wa mwisho, lakini yeye atapokea maoni kutoka kwenye kamati. Kenya nayo wana kamati ya usaili, kutoka pale inaenda bungeni, kutoka bungeni inakwenda kwa rais. Rais ni mwisho. Lakini ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Tusifikiri kwamba chombo pekee cha kumfanya mtu ashinde uchaguzi ni tume. Uchaguzi si tume tu. Uchaguzi ni sera. Uchaguzi ni kujipanga. Uchaguzi ni kujieleza. Uchaguzi ni kusikiliza watu. Uchaguzi ni kuwa na muundo mzuri wa uchaguzi wewe mwenyewe kwenye chama chako. Unaweza kuwa na tume nzuri ya uchaguzi na matokeo yakawa ya hovyo usiyotaka. Sitaki kuitaja, kuna nchi jirani hapa, kuna watu wamepigania kuwa na tume huru miaka 20 wakapata, wamegombea mara 4 hawakupata, na wao ndio waliogombea hiyo tume huru, na ikawa tume huru huru kweli wanavyoiona inavyotakiwa kuwa. Hawakuingia madarakani. Wale walioitengeneza hiyo tume, waliotengeneza hiyo tume huru na katiba huru, sasa wanasema katiba hii haina maana, ifute. Wale walioingizwa na katiba baadaye nao wakashindwa, nao wakasema katiba hii haina maana. Kwa hiyo aliyeshinda anasema katiba haina maana, aliyeshindwa naye anasema katiba haina maana. Sasa sio katiba tu. Nigeria baada ya wanajeshi kuondoka madarakani walitengeneza katiba mpya 1999, na kwa sehemu kubwa walienda kuchukua katiba ya Marekani ilivyokaa. Tume ya uchaguzi ya rais inateuliwa na rais kwa kushauriana na baraza la ushauri. Baraza la ushauri ni nani? Rais mwenyekiti, makamu mwenyekiti ni makamu wa rais, wajumbe wengine marais wastaafu. Ikoje hapo? Wakuu wa mikoa kina Chalamila wangekuwepo mule ndani, mwanasheria mkuu, waziri wa sheria, nani yuko nje ya mfumo anaingia pale?
Kuna mtu anatoka nje ya mfumo? Hao ndio wanateua mwenyekiti, makamu mwenyekiti na tume, na uchaguzi unafanywa na matokeo yanatangazwa na watu wanakubali. Hapa tunatafuta malaika wa kuja kuongoza tume. Kila utakachofanya unaambiwa kina kasoro. Hivi mnavyoona yote tuliyokubali, watasema hamna kitu hapa. Hivi mmesikia wameandaa maandamano, sio? Mwanza, Mbeya, Arusha. Na mimi nawasaidia kutangaza kama watu wengine hamjasikia. Wanakwenda kueleza kwamba haya yaliyopitishwa na CCM kule bungeni hamna kitu. Zambia, bunge na rais, hatimaye rais, tume inateuliwa. Na tume hiyo hiyo ndio iliyomuingiza rais aliyoko madarakani sasa hivi. Tume hiyo hiyo ndio iliyomwangusha rais aliyotoka, ambayo tume hiyo hiyo ilikuwa ni tume yake. Tume si kila kitu. Namibia, kamati ambayo inatengenezwa, baada ya pale anayeteua rais. Kuna nchi inaitwa Mauritius. Hizi zote ninazozitaja ni nchi za Jumuiya ya Madola. Rais anashauriana na watu wawili tu, anashauriana na waziri mkuu na kiongozi wa upinzani bungeni, hakuna mtu mwingine. Wakishakubaliana anateuliwa. India wana mkurugenzi na wana makamishna. Nani anateua? Waziri mkuu na baraza lake la mawaziri. Kwisha, imekwisha. Yaani Rais Samia akae na baraza lake la mawaziri, tengeneza orodha, wateue. Si moto utawaka hapa. Nasema baraza la mawaziri limekaa Ikulu Dar es Salaam au Dodoma Chamwino, na rais ameteua wafuatao. Nasema mnaona maigizo. Siku hizo kuna kitu kinaitwa maigizo. Lakini niseme yafuatayo. Hawa waliokwenda kutoa maoni yao 1700 wamekwenda bungeni wakatoa maoni. Mwanzo sheria ilikuwa inasema kwamba mkurugenzi wa uchaguzi atakuwa katibu wa kamati ya usaili. Wengi wakatoa maoni kwamba si vizuri mkurugenzi akawa ndio katibu wa kamati ya usaili. Kwa nini? Kwa sababu hawa watakapokuja kuwa wajumbe wa tume watakuwa mabosi wake, watakuwa juu yake. Kwa hiyo tuiondoe. Bunge limesema sawa, tumekubali. Kwa hiyo yule mkurugenzi hatakuwa tena katibu wa kamati ya usaili, atatafuta mtu mwingine. Maoni mengine yaliyotolewa, wakurugenzi kwa wilaya, mna wakurugenzi wenu hapa na wenyeviti wa halmashauri, hawatakiwi kabisa kusikika, sababu wanaambiwa watapendelea. Naambiwa hawa ni yena yena hawa. Simesikia hiyo habari? Naambiwa yena yena hawa wasiwe wasimamizi wa uchaguzi. Bunge limekubali, limesema hivi, wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi wa umma waandamizi. Mtu atateuliwa kwa sifa za uadilifu, kwa sifa za uhodari wa kazi na uaminifu. Sasa mnataka nini tena? Tufanyeje, ndugu wa Tanzania? Hoja nyingine ikatolewa, tume isiombeombe fedha, tume hiyo na bajeti yake na fedha zitolewe. Bunge limesema sawa, tumekubali. Tume itapata fedha kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, watapewa, watajua wenyewe watakavyotumia fedha zao. Sasa kuna shida hapa nchini, kila unalofanya halina kheri ndani yake, lakini vizuri haya mambo tukawaeleza. Maoni mengine yakatolewa, Unajua siku hizi kuna watu wanapita bila kupingwa. Tunafikiri ni vizuri wanaopita bila kupingwa wapigiwe kura ya ndio au hapana. Bunge likasema sawa, tumekubali. Nauliza kwa nini tuwapigie kura tupoteze hela? Sema kuna watu wengine wanafanya ujanja ujanja kupita bila kupingwa. Wapigiwe kura tujue kama kweli wanakubalika. Bunge linasema sawa, tutapiga kura ya ndio au hapana. Na kuna nchi zingine ambayo wala sio jumuiya ya madola, lakini hatimaye rais naye ana kauli. Korea ya Kusini, tume ina watu 9, rais ana watatu, bunge linateua watatu, jaji mkuu anateua watatu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo rais unamwacha moja kwa moja, haipo. Sasa ndugu zangu, mkiwasikiliza wenzetu wa vyama vingine na hasa ndugu zangu wa CHADEMA ambao nimekuwa nao mazungumzo, hofu yao kubwa 19 20, uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa 2019 na 2020. Nimemsikia rais mara kadhaa akisema tutazishughulikia na kuzisahihisha kasoro zilizojitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Amewaahidi wa Tanzania asingependa nchi hii ivurugike, asingependa amani ivurugike. Ndio maana sheria hizi zikapelekwa bungeni. Ndio maana hoja zote zilizotolewa asilimia kubwa zimekubaliwa, pamoja na rais kuteteua wenye viti na makamu wenye viti. Mimi nimekaa na wenzangu wa CHADEMA na vyama vingine, nimewauliza ukiondoa uchaguzi wa 2019 na 20, sio CHADEMA tu, nimekaa na viongozi wa dini wengi sana katika makundi yao, nimekaa na taasisi mbalimbali zingine, nimeshauriana nao, tumewasikiliza. Nimewaambia ukiondoa uchaguzi wa 19 na 20, je, huko nyuma? Sema huko nyuma hakuna shida. Kwa nini? Sema tulikuwa tunapita. Sheria ya 95 mpaka 15 iliyokuwa inasimamia uchaguzi Tanzania ndio iliyowafanya wapinzani wakawa na idadi ifuatayo. Kufikia 2015 wapinzani walikuwa ni 115 bungeni. Hiyo ndiyo sheria ya ambayo wao wanaiponda, ndio iliyowafikisha wakafika 115. Asilimia 30 ya wabunge, hii sheria wanayolalamikia ndio iliwapeleka huko. Tulipoanza walikuwa wachache, walikuwa 4, wakafika 40, wakafika 60, wakaenda 80, wakafika 115. Madiwani wapinzani asilimia 27 kufika 2015. CCM tulikuwa na madiwani 3904, wapinzani walikuwa na 1446. Kufikia 2015 wabunge CHADEMA 71, CUF 42, ACT 1 na NCCR 1. Sheria hiyo ndio iliwafikisha huko. Sheria hii tuliyoitunga jana juzi ni bora kuliko hiyo iliyowafikisha huko, lakini bado wanasema haifai. Ile ya 2015 wanasema ile afadhali. Je, hii ya sasa nilifikiri wangesema hii barabara hii itatupeleka mbali zaidi. Wanasema hii haifai. Sasa turudi basi kule ambako mlikuwa mnapaamini. Hivyo hivyo na vijiji na vitongoji. CCM imepata 2900, wapinzani 2500. Vitongoji 54,000 CCM, karibu 15,000 wapinzani, na kadhalika na kadhalika. Sheria ya wakati huo ndio iliyotoa matokeo haya. Sheria ya sasa ni bora kwa muundo, kwa maudhui, kwa malengo, kwa dhamira. Sijui mnanielewa.
Tumia nafasi hii kuwasihi ndugu zangu wa CHADEMA waungane na Watanzania, waachane na maandamano, waangalie dhamira ya rais, waangalie utashi wa rais. Hivi rais na baraza lake la mawaziri wasingepeleka hii sheria mpya ya uchaguzi, kwani nani angemlazimisha? Sawa, ingekuwa sio vizuri, labda kungekuwa na maandamano hivyo hivyo, lakini rais akaona busara ilimuongoza, akasema hapana, hebu ili tuende pamoja, na mimi ndio mtetezi mkuu wa maridhiano na ustahimilivu, hebu tupeleke hizi sheria bungeni. Na kila hoja aliyopelekewa, aliyoambiwa kwamba haya ndiyo maoni yaliyotolewa na wadau, akasema sawa, nakubali. Sasa niwasihi ndugu zangu wa Tanzania, niwasihi sana, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, tujipange kwa uchaguzi mkuu. Sheria hii sheria nzuri, bora kuliko sheria yoyote iliyowahi kuwepo katika historia ya nchi yetu. Inakidhi mahitaji na matakwa ya nchi za Jumuiya ya Madola, inakidhi mahitaji ya nchi za Kiafrika, Umoja wa Afrika, inakidhi vile vile mahitaji ya nchi za kusini mwa Afrika ambao sisi ni wanachama. Hakuna tume ya miujiza itakayokuwepo zaidi ya tume kama hii. Kila jambo tutakalolifanya lazima litakuwa na kasoro moja au mbili. Hakuna jambo lililo sahihi moja kwa moja. Kwani CHADEMA wao hawana kasoro? Si wanazo? Sasa mimi nawaambia ninyi chama kikuu cha upinzani, basi na ukuu wenu nao vile vile, hebu basi na uwe na ustahimilivu kidogo na ungwana kidogo, na kuwasikiliza na wenzenu kidogo, na muone nia njema iliyoko katika Chama cha Mapinduzi kwa rais, lakini vile vile kwa serikali yake. Ndugu zangu, nimezungumza kidogo kwa kirefu, lakini nadhani ni muhimu.